Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la Kawe wanalalamikia miundombinu mibovu, hasa mitaro ya kupitisha maji ya mvua ambayo inadaiwa kushindwa kupeleka maji hayo kutokana na kuziba. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao ndani ya soko hilo wamesema mitaro hiyo imekuwa ikisababisha maji kujaa na kutuama kwenye maeneo yao ya biashara, jambo linalohatarisha usalama wa afya zao na wananchi wanaofika katika soko hilo kununua mahitaji mbalimbali.
Kwa kweli kiufupi changamoto ya sokoni ni nyingi sana, hasa katika swala la mitaro. Mitaro imekuwa changamoto kubwa sana, mvua ikinyesha maji hayaendi kiasi ambacho ukizingatia sasa hivi kuna kipindupindu, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Hata mteja akija shanga, na biashara nzuri kama hiyo, lakini akiangalia hali ya mtaro ni ngumu sana.
Changamoto la miundombinu wa soko la Kawe bado ni bovu. Yaani ni bovu, changamoto, yani soko ina changamoto, barabara mbovu, mitaro mibovu. Kwa ujumla soko la Kawe bado tuna changamoto ya mitaro na barabara.
Pia tunafanya biashara za vyakula sisi humu, lakini pia kama unavyoona vitoto vingi vimezagazagaa kwenye soko letu hapa. Sasa maji yanapokuwa yametuana hivi inakuwa ni hatari. Kwa hiyo kimsingi mitaro hii haina slope, na katika kipindi hiki cha mvua mchanga kidogo tu unapoingia maji yanatengeneza madimbwi kila mahala. Sasa na ukizingatia soko letu kwa sasa hivi halina watu wa usafi. Maanake kila mfanyabiashara anategemea kufanya usafi yeye mwenyewe. Katika hali hiyo inakuwa ni changamoto sana hata mfumo wa ufanyaji wa usafi kwa mitaro ilivyo.
Tuendelee na Kurasa. Wakati wakulima wakitoa maoni yao kuhusu uboreshaji na upatikanaji wa pembejeo za kilimo zikiwemo mbolea na mbegu, baadhi ya wakulima kutoka chama cha msingi cha wakulima wilayani Njombe wameomba kuwepo udhibiti wa mbegu bandia za mazao ili kuwapa uhakika wa kuwa na uzalishaji mkubwa na wenye tija. Katika hatua za kutafuta ufumbuzi wa pamoja, wakulima kutoka wilaya ya Njombe, wataalamu wa idara ya kilimo na wadau wanaohusika na utengenezaji wa mbegu wamekutana pamoja kupeana maarifa ya utambuzi wa mbegu bora na hatua za kufikia uzalishaji wenye tija.
Tukisema serikali tupambane kama serikali wenyewe, na mkisema nyinyi watu binafsi mfanye kama nyinyi wenyewe, kuna mahali kila mtu anaweza kukwama, lakini kufikia mahali tunakuwa pamoja, tutafanikiwa. Na tukifanikiwa, maanake ni faida kwa wakulima, ni faida kwa Tanzania yetu ambayo inahitaji kujitosheleza kwa chakula.
Tunaiomba serikali, hebu jaribu kutafuta mbinu kwa hawa watu wanaochakachua mbegu.
Tupewe mbegu bora ziwe nyingi, uzalishaji uzidi uwe mkubwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wazazi na walezi katika mtaa wa Zogoali, kata ya Zingiziwa, Ilala, Dar es Salaam wameshukuru kazi kubwa inayofanywa na serikali kuhakikisha utekelezaji wa miradi baada ya kuanza kwa ujenzi wa shule mpya ya msingi inayojengwa katika mtaa wa Zogo Ali, ujenzi ambao mpaka kukamilika kwake utasaidia kupunguza changamoto ya utoro kwa wanafunzi ambao lazimika kutembea umbali mrefu kufuata masomo katika shule za jirani. Wakizungumza na EATV wamesema shule hiyo mpya itasaidia kukuza elimu hususan kwa watoto wa kike katika eneo hilo.
Kero yetu kubwa ni kipindi cha mvua, kwamba kuna shule nyingine ni watoto wanasoma, lakini yani pale kuna daraja, ile daraja lenyewe ni la mbao, lakini halipo imara. Kwa hiyo unakuta kama mvua zikiwa kubwa, watoto pale hawawezi kuvuka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na hicho nacho, ile tumeshukuru sana yani shule ilivyokuwa karibu, tofautisha na kule.
Tunashukuru serikali yetu kwa kutujengea hii shule kwa sababu kuna adha mbalimbali zinakuwa zimepungua katika jamii yetu. Wanafunzi walikuwa wanapata shida ndo kama hizo. Kwa hiyo shule hii kwa sababu ipo karibu itakuwa inatusaidia watoto wetu watakuwa hawapati tena ile shida.
Unajua umbali kutoka nyumbani mpaka sehemu ambayo shule ipo, mfano kule Kibade, kutoka hapa mfano kwenye ofisi ya serikali ya mtaa mpaka kule kuna umbali kidogo, ambao watoto wa kike hata wa kiume walikuwa wanaingia kwenye vishawishi vingi. Watoto wa kiume wanaingia kwenye makundi ya ajabu, kuvuta bangi, kucheza kamari, lakini watoto wa kike wanakutana na vijana pia katikati hapa wanawashawishi. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi, lakini kwa sasa hivi kiukweli tumepata yale matumaini.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.